Yangu na haja yangu nifanane nawe, nifanane, oh, maombi yangu wewe. Can I hear somebody singing from the depth of the heart? Oh! Moyo. Can I have at least two praise and worship people to stand with me here? At least two. At least two. Bakasekere babu shantaka. Reketia bokonsaria boshanta ye mama mazia. Reketekere baba baba zakaya. Lusante kiyaba. Sima kota karika santaka. Saya makota karia bosita ya babo. Niketiri aboka sekere babo. Nikataya babo setekere ba. Holy Spirit of God, I invite you, I invite you, I invite you. Nakualika Roho wa Bwana, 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 nakualika Baba, nakualika nguvu na nguvu zako, nakualika na mamlaka ulionao Bwana. Nakualika Yesu, nakualika mfalme mwenye nguvu, mwenye uwezo na mamlaka. I welcome you, Redeemer God, that you be your King of glory. You can preeminence, you can preeminence, you can preeminence, you can preeminence. The power and authority of your name. Shabakata kaya babo shetekereba. Unifinyange Baba, lakini tazama mie wakuone wewe, mwambie Bwana unifinyange lakini tafuta Yesu nifanye Unifinyange Yesu, nifinyange Baba, unifinyange Baba, wakinitafuta Yesu, mwambie Bwana tu kwa dakika moja, Bwana nifinyange, mwambie nifinyange Baba, nitengeneze ni kwa ajili ya neno lako, nitayarishe Bwana nikasikie neno lako. Ondoa mawazo mabaya, ondoa visingiti Bwana, ondoa vitu ambazo vinaweza kufanya mawazo yangu yakafikirie mambo mengine. Nikutizame wewe tu Bwana, macho yangu yakuone wewe, macho yangu Bwana nielekeze kwako, maana wewe Bwana nataka unitayarishe, nataka unitengeneze, nataka Bwana, Bwana majeshi. Heshima na utukufu Yawe na sifa zote twakupa Bwana. Heshima na utukufu, mwambie Bwana
Sifa na kuabudu ukae mahali pa.
When I need you, when I need you, just come.
Nikiwahitaji unaweza kuja kwa haraka.
The presence of God is here.
Uwepo wa Mungu yupo hapa.
The Bible says in Psalm chapter number 91
Biblia husema kitabu cha Zaburi 91 lango la kwanza linasema
and verse 1, the Bible says, "He that goes to the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Most High God.
hii,
And I will say to the Lord, He is my refuge, my fortress, my God. In him will I trust. Surely he will deliver thee from the snare of the fowler, from the nuisance of the pestilence." Exodus chapter 33 and verses 14.
Kutoka lango la 33 hadi 41.
The Lord replied, "My presence will go with you, and I will give you rest." Psalms chapter 16 and verse 11.
Zaburi 60.
The Bible says, "Find joy and pleasure within the presence of the Lord."
Amen.
Father, Lord, I thank you for your faithfulness.
Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako.
I am man and you are God.
Mimi binadamu tayari wewe ni Mungu.
Thank you, Lord, for the presence of the Holy Spirit.
Asante kwa uwepo wa Mtakatifu.
Your people are here, Lord, my Father, to hear from you.
Watu wako wako hapa kusikia kwako.
Just as I've agreed with you, Redeemer, I am going to sit back, O Redeemer God.
Jinsi tukubaliana na wewe, ee Mkombozi, nitakaa nyuma mimi,
I'm going to sit back.
nitaweza kurudi nyuma.
Lord, by the power of the Holy Ghost, take the step forward.
Baba, na nguvu ya Mtakatifu, chukua hatua moja mbele, nena nasi e Bwana,
Lord, communicate to us, O Lord, because I depend on you.
kwa sababu mimi
Lord, who am I?
wewe Mungu, mimi nani na wewe ni Mungu.
You are God. Lord, let your will. Who am I, Lord? Thank you.
Asante.
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana.
Father, allow your spirit to reign, to reign, to reign, to reign, to reign.
Baba, kubali Roho wako ifanye, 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 iwe.
Lord, it's you who knows the desire of our hearts.
Baba, ni wewe ambaye anajua tumaini moyo wetu.
It's you who knows the burden of our life.
Wewe ndiye unajua mzigo moyo wetu.
It's you, Lord, the all-knowing God.
Wewe ni Mungu, unajua yote.
Father, I love you.
Baba, nakupenda.
Let's take our seats.
Tuweze kukaa chini.
In His presence.
Uweponi mwake.
That is what God has given me.
Hiyo ndio ujumbe Mungu amenipa.
In this afternoon,
Kwa adhuhuri ya leo,
we are going to talk about being in the presence of God.
tunaenda kuhusu kukaa uweponi mwa Mungu.
We have been in the presence of men.
Tumekuwa uweponi wa binadamu.
We've been in the presence of our jobs.
Tumekuwa uweponi wa kazi wetu.
We've been in the presence of our family.
Tumekuwa uweponi wa familia yetu.
We've been in the presence of our expertise.
Tumekuwa uweponi wa ujuzi wetu.
Today, the Lord is speaking to us.
Leo hii Mungu anaye nasi.
Moses is asking God in chapter 33 of Exodus, Lord, we are going.
Musa anauliza Mungu mlango 33 ya Kutoka, ya kwa Mungu tunaenda,
How are we going to make it?
tutafaulu kwa njia gani?
Lord, yes, I have seen what you have done.
Baba, nimeona yale mmefanya, kwa sababu tunatoka lakini unasema Musa, mwambie wana wa Israeli uweponi tena nao,
But now we are setting off to go. The Lord is saying, Moses, tell the children of Israel, my presence will go with you. And when my presence goes with you, you will find peace and rest in my presence.
na kwa uweponi tena na wewe utakuwa na amani na uwepo wangu leo hii.
Today, hallelujah, the Lord has sent me to tell somebody that it is time we are going to shift from the presence of other things.
Haleluya! Mungu amenituma kumwambia mtu ya kwamba ni wakati wao tutabadilika uwepo na vitu zingine, tutarudi tena kwa vitu zingine, tutaweza kupata uweponi.
We are going to vacate the presence of other things. We are going to get into the place where God is saying, I will give you rest.
Mungu anasema nitawapa utulivu.
Many of us are walking in fear.
Wengi wetu wanatembea kwa uoga, wengi wetu wanaishi kwa uoga, wengi vitu mingi ambazo hatuogopesha.
Many of us are living in fear. Many other things that are threatening our life. The Lord says, do not fear.
Mungu anasema usiogope, uweponi wangu.
My presence, hallelujah, my presence is going to be with you.
Haleluya, uweponi mwangu itaenda kwa na wewe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. The presence of God.
uweponi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says in Psalms chapter 91, he who dwells
Na Biblia inasema kwa kitabu ya Zaburi 91, yule ambaye anaishi
in the secret place of the Most High,
pale ambaye amejificha kwa uwepo wa Mungu, yule ambaye anatembea kwa mahali ambaye amejificha, ataishi pale kwa kivuli ya Mungu mkuu,
the person who walks into the secret place shall dwell under the shadow of the Most High, in the presence of the Almighty God.
kwa uweponi wa Mungu mkuu.
And when the person shall taste the presence of God, he will get the confidence to say that Jehovah is my refuge, my fortress, is my God.
Na wakati huyo mtu ataingia kwa uwepo wa Mungu, atapata ujasiri kusema Yehova ni mkombozi wangu, ni mkombozi wangu, ni Mungu wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, and he will say, I will fear no evil.
Biblia inasema atasema, sitaogopa shari yoyote, kwa sababu niko uwepo wa Mungu wangu.
Why? Because I am in the presence of God. When you go under the shadow of the Most High, when you feel the presence of God, you can get confidence.
Kama chini ya kivuli ya Mungu mkuu, wakati unaishi uweponi wa Mungu, utakuwa na ujasiri, utatoa uoga, utatoa sema nimekuogopesha, utatenda uweponi wa Mungu tena.
You can delete fear. You can take out things that are threatening you. You can upload yourself in the presence of God. And say, Jehovah, you are my refuge, you are my fortress.
Useme Yehova, wewe ni mkombozi wangu, wewe ni mkombozi wangu.
Today, hallelujah, the Lord has sent me.
Leo hii, haleluya, Mungu amenituma.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa.
Praise the living God. Hallelujah.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Praise the Lord. I have been in the presence of the Lord.
Nimekuwa uweponi mwa Mungu
The whole week. I have been in the presence of the Lord.
wiki mzima, nimekuwa uweponi mwa Mungu na Mungu amenena na mimi leo hii.
And the Lord has spoken to me. Today, somebody that will believe in the Lord, there is something that is going to happen in the life of somebody.
Mtu ambaye ataamini kwa Mungu, kuna kitu afanye kwa maisha ya mtu.
I was here on Friday.
Nilikuwa hapa Friday, nilikuwa hapa Friday.
I was here on Friday. Hallelujah.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Praise the Lord. On that Friday,
Kwa hiyo Friday, amen, kitu ilifanyika.
something happened. I was here from 2.
Nilikuwa kutoka saa 8
And for very many years that I've been in salvation.
kwa miaka mingi, wakati nilikuwa kwa wokovu,
When I learned to soak in the presence of God, I have Never uma ulimi wangu nikiomba.
wakati nimeingia kwa Mungu, Sijawahi humo ulimwengu nikiomba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi niko na kidonda mbaya sana, mpaka hata ukinipea chakula chumvi.
I have a scar. Amen. Even if you give me food, sikuwa nakula wiki mzima.
Thank God I was not eating the whole week. But I want to tell you, on this pulpit, hallelujah, it was heavy.
Lakini ninakwambia kwa hii madhabahu, hallelujah, ilikuwa mzito.
I tried for 2 hours.
Nilijaribu kwa masaa singeponyeka.
I could not penetrate until I had to bite my tongue.
Nimekuwa na lakini najua shetani sitawachilia.
But I told the devil, I am not relenting. I stayed here up to 7, but I conquered.
Niliishi hapa mpaka saa 1, lakini nilimwambia Mungu, hii madhabahu ilikuwa huru, ilikuwa huru.
I told the Lord, this altar must be free. This altar must be free. The devil, you are losing it.
Shetani anapoteza.
I went pushing Saturday.
Nilienda kusukuma kwa Saturday, nilisukuma siku nzima ya nilikuwa kwa nyumba yangu, nilisema sitalala, nilisukuma.
I pushed all night of Friday. I was in my house. I said I will not sleep. I pushed. Yesterday, the Lord has spoken to me.
Na jana Mungu amenena na mimi, madhabahu imekombolewa.
The altar has been freed. Hallelujah.
Haleluya, imekombolewa.
Has been freed. That is why I wanted to confirm.
Hiyo ndio maana nataka nithibitishe.
I came in the morning 7 and I found power already here.
Nimekuja asubuhi saa 1 nilipata nguvu ilikuwa hapa.
Somebody, somebody, there is power in the presence of God.
Moto, moto, nguvu ya Mungu, uweponi wa Mungu.
That's what God can do.
Hiyo ndio Mungu anafanya ambayo binadamu hawezi fanya.
Men cannot do. Hallelujah.
Haleluya.
The things of God are spiritually made.
Vitu za Mungu zimeundwa kwa njia ya roho, haziwezi
They cannot be understood by the carnal mind.
na binadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
You can preach well.
Unaweza hubiri vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Minus the power, you are nothing.
Bila nguvu hauna kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
You can pray.
Unaweza omba lakini bila nguvu hauna kitu chochote.
Minus the power, it's not that nothing. The devil will laugh at you.
Shetani atakucheka.
Praise the Lord.
Amen.
The devil can laugh.
Shetani atacheka na amekuwa akicheka.
And he's been laughing around. Hallelujah.
Haleluya.
A whole bishop.
Bishop mzima
Nimekuja nikauma ulimi.
amkam na amekula ulimi ni mbaya zaidi, lakini kwambia kwamba nikikuonyesha, lakini Mungu, haleluya, Mungu ako hapa.
So bad. I tell you, if I show you, you'll see. God. Hallelujah. God is here. Hallelujah.
Haleluya.
Whatever the devil has taken from this altar today, we are commanding.
Chochote sasa nimechukua kutoka madhabahu leo hii tunaamuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Stand on your stand.
Inuka, inuka kotini mwako, inuka kotini mwako.
Rise on your feet. Rise on your feet. Devil, you are releasing it.
Shetani unaachilia, shetani unaachilia kile ulichochukua, unaachilia maombi, unaachilia ibada, unaachilia, unaachilia, unaachilia sasa, unaachilia sasa,
Devil, you are releasing. Whatever you are taking, you are releasing prayer. You are releasing worship. You are releasing. You are releasing. Release it now. Release it now.